Karibu mpendwa mtazamaji katika YouTube ya Gethsemane Ministry, ili ya kwamba tuungane pamoja kwa ujumbe wa Mwenyezi Mungu ambaye ametupatia wakati huu wa mwisho dunia inapoyumbayumba. Jina langu ni Mchungaji Reuben Pius, nikihudumu chini ya huduma ya Gethsemane Ministry chini ya askofu wetu Jackton Otinga Ombima. Mimi mwenyewe ni mchungaji katika kanisa letu kule Dandora, mahali ambapo tunashirikiana na wahuduma wa Mwenyezi Mungu kupeleka injili ya Mwenyezi Mungu pale Dandora kwa jina Ukombozi Branch. Kwa hivyo nakukaribisha ndani ya mtandao huu wa Gethsemane YouTube ili ya kwamba tubarikiwe pamoja. Ujumbe ambao Mungu amenipa ili ya kwamba mimi na wewe tuungane katika mtandao huu ni juu ya kuwa mshindi. Can you be an overcomer? Je, waweza kuwa mshindi? Karibu sana katika neno hili ili kwamba tubarikiwe. Asante, karibu sana. Karibu. Mungu ana lengo na kila mmoja wetu hapa duniani ili ya kwamba tubarikiwe, tuinuliwe, na hatima ya mwisho ni ya kwamba tuurithi ufalme wa Mwenyezi Mungu. Naye ana lengo la kwamba kila nafsi imtii, kila nafsi istarehe pamoja naye. Maana amesema ya kwamba mahali ambapo atakuwepo sisi nasi tutakuwa mahali pale. Je, ni wakina nani ambao watakaa pamoja na Kristo? Je, ni wakina nani wataona wingu Yerusalemu mpya ikishuka kutoka mbinguni? Anasema wale ambao watakuwa pamoja na Kristo Yesu, hao ndio watakaa pamoja katika Yerusalemu mpya inayoshuka. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba ni lazima tuushinde ili ya kwamba tuingie katika Yerusalemu mpya. Ni ya kwamba lazima tujitenge ili ya kwamba tuingie katika Yerusalemu mpya. Ni lazima kuna vitu kadhaa ndani ya ulimwengu huu tuyashinde ili ya kwamba tuone wema wa Bwana, tuone fadhili za Bwana, tuone rehema za Mungu. Hatuwezi shinda kama sisi wenyewe hatutambui tunashinda kwa nini. Bwana asifiwe. Je, lengo la kwamba wewe ni mshindi, mshindi ni nani? Who is an overcomer? An overcomer ni mtu ambaye ameshinda kitu. Overcomer ni mtu ambaye labda jaribu limesimama na akashinda jaribu. An overcomer ni mtu ambaye anaingia katika uwanja wa vita na kushinda vita. An overcomer ni mtu ambaye pengine ni mkimbiaji, lazima ashinde wakimbiaji wengine ili ya kwamba awe mshindi. Haleluya! Kwa hivyo leo tunataka tuongee kuhusu, je, wewe ni mshindi? Je, unaweza kuwa mshindi? Maana tunapigana vita, na vita hivi Biblia imesema ya kwamba si vita juu ya nyama na damu. Tunapigana vita kuhusu anga mbaya, kuhusu roho mbaya za ulimwengu huu, na lazima roho hizo zinafanya kazi ili ya kwamba ziwateke watu wa Mungu, ziwateke watu ambao hawamjui Mungu, ziwateke watu wa biashara, ziwateke watu tofauti tofauti. Lakini katika ile uwanja ambao wewe na mimi tuko, ni lazima tuwe katika hali ya ushindi. Haleluya. Nataka nikusaidie dada yangu, ndugu yangu mpendwa. Vita ni vikali. Vita ni vikali. Dunia imechanganyikiwa. Watu hawajitambui. Lakini mimi na wewe nakupa changamoto, lazima tuelewe tunapigana na nini. Haleluya. Nashukuru Mwenyezi Mungu maana anatuambia ya kwamba kuna kijana amemwandaa ambaye ni kijana anaitwa Daudi, anawekewa mafuta ili kwamba aingie katika uwanja wa vita. Biblia inatuambia kwamba hata kabla Daudi hajaingia katika uwanja wa vita, aliingia katika uwanja wa vita kwa kupeleleza. Haleluya. Sijui kama unaelewa kupeleleza nini. You must know your environment so that you can overcome. Hauwezi ingia katika uwanja wa biashara na haujui ni biashara gani ambayo unaenda kufanya. Lazima ujue kama ni biashara ya hoteli, vile hoteli inatakana kukua. Kama ni biashara ya kununua magari na kuuza, unatakana kwanza ujue, je, magari inatoka wapi, inakaa wapi na itauzwa wapi. Kwa hivyo hata mimi na wewe ambaye Bwana ametujalia kuingia nyumbani mwa Mungu ili kwamba tuurithi ufalme wa Mungu, ni lazima tujue tutaingiaje katika ufalme wa Mungu. Hatuwezi ingia katika ufalme wa Mungu na kuja kanisani na kusema haleluya tunaenda mbinguni. Kuna vita lazima upigane.
Kuna uwanja wa vita lazima usimame, na katika hali hii lazima ujitayarishe, ujue ya kwamba kuna vitu kadha wa kadha lazima upigane nazo. Msomaji, nisomee kitabu cha Watimotheo wa pili mlango ni wa 4 aya ndogo ya 6 hadi 8.
Kwa maana mimi sasa nimemiminiwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Bwana abarikie andiko.
Amen. Bwana abariki neno lake. Anasema ya kwamba amemiminiwa, wakati wake wa kufariki umefika. Lakini kuna neno ananitia moyo. Anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri. Sijui dada yangu, ndugu yangu, unapigana vita njia gani ambazo zinakulemea. Paulo anatuambia amepiga vita. Paulo anapigwa vita vya aina gani? Anatetea imani ya Kristo, anatetea msingi wa Kristo, anatetea mbingu ambayo linashuka Yerusalemu mpya, ili kwamba kila nafsi ijue. Na mimi sijui dada yangu, ndugu yangu mpendwa, ambaye unanitazama, ni vita gani ambayo unapiga? Ni vita vya kisiasa? Ni vita vya kuchocheana? Ni vita vya kudharauliana? Ni vita vya kuchocheana? Ama ni vita tu sababu unataka vita? Ili kwamba ubarikiwe, ili kwamba uinuliwe, ili kwamba uone ukuu wa Mungu, lazima usimame. Usimame. Usimame, upigane vita. Na si vita vya kinyama na damu. Juu ya nyama na damu tunapigana na roho mbaya za ulimwengu huu. Kwa hivyo nataka nikusaidie ili kwamba tuelewe ni nini ambacho unapigana nacho. Jambo la kwanza, lazima kuwe na jitu ambalo unapigana nalo kwa maisha yako. Huenda roho ya umaskini imekulemea. Huenda mpendwa unanitazama, umezika watoto wangapi? Umepoteza vitu vingapi? Ni jitu limesimama. Utayashindaje mambo haya? Utashindaje? Kumbuka Ayubu amepoteza jamii yake yote, amepoteza pesa zake zote, lakini Ayubu anasimama na kusema, duniani nilikuja bure na kwa Baba ninarudi bure. Alijipa moyo, akasimama kidete, akaushinda majaribu haya ambayo yalikuwa amekuja kumsimamisha mbele. Nami najua ninapozungumza na wewe, kuna neno moja ama lingine limekuwa kikwazo, limekuwa donda sugu kwa maisha yako. Huenda unapata kazi, baada ya mwaka 2 kazi imefutwa. Huenda unafanya biashara, biashara miaka 2-3 inafilisika. Huenda unapata mimba, mimba inatoka. Huenda watoto wako hawakusikii. Hiyo ni jaribu, lazima ulishinde, ili kwamba Mungu aingililie kati ya mambo haya uyashinde, ili kwamba uwe mshindi. Hauwezi kuwa mshindi kama jaribu hilo linakuangusha chini. Haiwezi. Itabidi ya kwamba usimame ili kwamba uwe mshindi, uyashinde majaribu haya. Jambo la pili ambalo ningetamani mimi na wewe tushindane nalo na tulishinde, inaitwa dhamira. Dhamira yako. Dhamira yako vile inakuongoza. Ikiwa dhamira yako inakuongoza katika hali ambayo si ya Mungu, ni lazima uishinde. Maana ukikosa kushinda dhamira yako, dhamira itakushinda. Na dhamira ikikushinda, itakupeleka mahali ambapo wewe hauhitaji kuingia ndani. Umeandikwa kazi. Hii mambo ya corruption inatoka wapi? Ni dhamira yako inakuingiza. Hauwezi saidia mdada yako, ndugu yako katika roho safi. Maana Biblia imesema heri walio moyo safi, maana hao ndio watakaoingia katika uzima wa milele. Heri walio na moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Je, roho yako ya corruption inakutawala kwa nini? Ni dhamira. Ni dhamira. My sister, dhamira imekudanganya. Ndugu yangu, dhamira imekudanganya. Hata unawekea wengine sumu ndani ya chakula, ni dhamira. Hauwezi ingia katika ufalme wa Mungu kama hujashinda dhamira. Dhamira ni mbaya, maana kuna dhamira ingine inaingia na pepo mchafu Ibilisi anaitawala, na hiyo dhamira inaweza fanya ya kwamba usiwe mshindi. Lazima uwe na dhamira safi mbele ya Mwenyezi Mungu, uwe na dhamira safi katika nyayo zako, uwe na dhamira safi ndani ya imani yako, uwe na dhamira safi ndani ya kipawa kile Mungu amekupatia. Mungu hajakupa hiyo kipawa ili kwamba dhamira yako ingililie ndani ya hiyo kipawa. Na ukicheza na dhamira ya Mungu, Mungu anasema roho yangu haitashindana na mwanadamu. Hauwezi shindana na mwanadamu na Mungu, maana Mungu anajua dhamira yako, anajua dhamira yako hata kabla ulimwengu kuumbwa. Maana anasema hata kabla hujaingia ndani ya tumbo la mama tayari alikuwa amekujua. Kwa hivyo ni wewe ushinde dhamira ambayo sasa hivi inakutawala. Ni wewe ushinde hiyo dhamira ambayo inakusukuma katika pepo la ulevi. Ni wewe ambao ushinde hiyo dhamira ambayo inakuongoza katika pepo la tamaa. Ni wewe ushinde hiyo dhamira ambayo inakufuatisha nyayo zako katika hali ambayo haieleweki. Ni wewe mwenyewe unajichua. Ni lazima uwe mshindi. Yesu anatuambia, siwaombei niwatoe hapa duniani, bali ninawaombea muushinde ulimwengu. Hallelujah. An overcomer should overcome the world. An overcomer lazima ajaribu juu chini kile ambacho anahitajika kufanya. Hata tunaambiwa ndani ya Biblia ya kwamba mchezaji mzuri, mkimbiaji mzuri lazima afanye mazoezi ili ya kwamba anapoingia kwa uwanja wa mbio za athleti, ili ya kwamba awe tayari. My sister, my brother, are you ready? Nikusaidie mpendwa. Zaka zako na dhabihu zako watoaje mbele za Mungu? Can you be an overcomer in the part of giving? Or when they say about giving, moyo wako unakufa gonde, moyo wako unajipiga, unasema ni saa sadaka. Hata nakutia moyo wewe ambao saa sadaka ikifika unaenda haja ndogo inakuja. Wachana na hiyo. Kaa chini, tolea Mungu sadaka nzuri. Toa fungu la kumi mzuri ili kwamba ubarikiwe. Watu wengine pepo imewaingia, mawazo mabaya, dhamira mbaya ya kwamba fungu la kumi natolea pasta, ya kwamba sadaka natolea pasta. Hautolei pasta, hautolei wapendwa wako, unatoa kwa ajili ya Mungu. Na hiyo unatoa, kama haujui, ndio manukato inayofanya upate ushindi. Kile ambacho unatoa ndicho kinakufanya ya kwamba uwe mshindi. Haleluya. Wewe ndio utanichukia, wewe ndio utanipenda, wewe ndio utanielewa, lakini nakuambia mzuri, Abrahamu baba yetu wa imani aliambiwa mtoe Isaka mwanao wa pekee. Haleluya. Napenda hiyo ya kwamba mtoe mwanao wa pekee. Imagine your only son, give it to God. Madhamira ya Abrahamu haikuingiwa na dosari. Alisema ninaenda kumtoa. Alimtoa mwanawe Isaka pekee. Lakini angalia, maandiko yanatutia moyo. Alipotayarisha kuni, alipotayarisha mambo yote, akamfikisha mwanao wa pekee kwa mlima. Maandiko yanasema nini? Ya kwamba hata baada ya kuinua kisu, sauti ya Mungu ikimtokea. Maybe that offering, maybe that tithe ambayo unakwamilia, ambayo umeifungia mkono, hautaki kumtolea Mungu, inazuia sauti ya Mungu kwa maisha yako. Inazuilia upendo wa Mungu juu ya maisha yako. Inazuilia baraka za Mungu mahali fulani. Maana baada ya kusikiza sauti ya Mungu, aliambiwa usimtoe mwanao wa pekee, maana tazama kondoo iko pale pembeni. What does that ram mean? It is a blessing. It is an overcoming. So nakutia moyo, be an overcomer. Wacha dhamira ya Anania na mkewe Safira ishindwe katika jina la Yesu. Ikiwa uko nayo ndani ya nyumba ya Mungu, na kuombea my sister ishindwe, na kuombea my brother ishindwe, wewe youth na kuombea ishindwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ili ya kwamba roho yako iwe safi, dhamira yako iwe safi mbele za Mungu.
Maana ni dhamira lazima uishinde. Jambo la tatu ambalo lazima upambane nalo na lazima ulishinde, anaitwa shetani. Anasema anajigeuza kama malaika, lakini yeye si malaika. Yakobo anatuambia anaguruma kama simba akitafuta awaye mmoja ammeze. Sijui ni njia gani shetani anakugurumia. The devil has so many tricks, ile kwamba ateke roho yangu, ateke nafsi yako, ateke njia zako, ili ya kwamba umwabudu, umsujudu, usahau ya kwamba you are an overcomer, usahau ya kwamba you have a goal in this world to achieve, and that goal is to overcome each and every obstacle in your life. Hallelujah. Hallelujah. Unaweza kuwa mshindi. Unaweza shinda shetani. Shetani alishindwa, lakini ukimpatia nafasi shetani, shetani atakumaliza. Vile baba yetu wa kwanza walivyofanya, anaitwa Adamu na Eva. Biblia inasema walipewa shamba ya bustani, wakaambiwa tawala ili shamba na mzae na muongezeke, lakini tunda la katikati msile. Maandiko inasema shetani akatokea. Very simple language. Very simple language. Je, hamkuambiwa? Je, hamkuambiwa? Na mimi nakuuliza, je, unaweza kuwa mshindi? Can you be an overcomer? Eve, he was defeated. Kama una habari, vijana wanasemanga walikapigwa 10-0. Lakini usikubali kupigwa 10-0, my sister, my brother. You are an overcomer. Ni wewe uchapane 10-0. Ambia ibilisi imeandikwa. Ambia ibilisi utakuwa chini ya miguu yangu. Ambia ibilisi sitaingia kwa madeni. Ambia ibilisi kwa mapigo ya Yesu nimepona. Kwa damu ya Yesu Kristo nimekubalika kuitwa mwana wa Mungu. Kataa. Adamu na mke wake Eve wakakubali kuinamia ibilisi. Ushindi ule Mungu aliwaweka ndani ya shamba la Edeni iliisha. Ni wapi unapotezea ushindi wa Mungu? Ni wapi unapotezea ushindi wa Mungu? Umekaa kanisani, umeshindwa. Unajaribu hii, umeshindwa. Lakini nataka nikupatie mambo kadhaa ambayo itakusaidia ili kwamba uwe mshindi katika maisha haya ambayo tunaishi. How can I be an overcomer? How can I be an overcomer? Number one, God works with people who are humble. Are you humble? David was a humble person. Very humble. From a humble grassroots boy, mtu wa mifugo, up to the king. Joseph was a very humble boy. From a humble boy to prince, uko juu, prime minister. Si mchezo. God needs a humble person. If you want to overcome, you must be humble. Hata kwa michezo ukileta kiburi, kiburi itakuua. Hati oh, pasipo mimi siwezi funga bao, pasipo nani siwezi cheza hivi, pasipo mimi waachana na mimi. Kama ni mimi, Mungu anakuambia ni kiburi, na kiburi yako itakuua. Maana Nebukadneza mfalme, kiburi ilimuinua, alienda kukula nyasi kama ng'ombe. Na wewe, mimi na wewe, Mungu anasema ya kwamba tunyenyekee. Be humble to overcome. Be humble to overcome. Have faith in God. Have faith. Imani ndani ya Mungu. Usiingize imani yako ndani ya pesa. Have faith to overcome each and everything in God. Number 3, have confidence in God to overcome your enemy. Have confidence. I'm not talking about faith now. I'm saying confident. Hallelujah. Ujasiri ndani ya Mungu. Ili kwamba unapokuwa ndani ya ujasiri ndani ya Mungu utashinda maadui, Utashinda kile ambacho kinasimama mbele, maana Mungu ndio anakupigania vita, si ujasiri wako. Anasema Goliathi alisimama mbele ya Daudi, lakini Daudi alikuwa na ujasiri ndani ya Mungu, akasema nakujia kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu wa Israeli aliye hai. Have confidence. Usikate tamaa. Hata unaposonga songwa, usikate tamaa. Have focus. Have focus. Unataka nini kwa maisha yako? What do you need? Have focus and pursue kile ambacho unataka so that you can overcome. Hallelujah. If you don't have focus, you can't overcome. Hata mamajusi walifocus kwa nyota mpaka ikawafikisha mahali ambapo Yesu Kristo alikuwa amezaliwa, lakini walipotoa focus yao kwa nyota walijipata kwa Herodia. Huenda pengine umejipata kwa Herodia. Mateso haya yanakutesa, huenda umeingia kwa Herodia. Umetoka katika utukufu wa Mungu, umetoka katika wema wa Mungu, umetoka katika mpangilio wa Mungu, uko kwa mipango zako mwenyewe, na kurudisha ile kwamba uelewe kile ambacho unatafuta kwa maisha yako. God, He will never forget you. Last thing, it needs perseverance. Uvumilivu. Mambo ya Mungu inahitaji kuvumilia. Abrahamu aliahidiwa mtoto akiwa kijana, lakini mtoto alikuja karibu na miaka mia na. Miaka mia na. Can you persevere? To come overcomer, you must persevere. Pengine umeniangalia, umesikiza neno na roho yako haiko karibu na Mungu, na kupatia nafasi. Hauwezi kuwa mshindi kwa nguvu zako, hauwezi kuwa mshindi kwa akili yako, hauwezi kuwa mshindi kwa pesa zako, lakini unaweza kuwa mshindi kama unamkaribisha Yesu ndani ya moyo wako. Ninapenda nikuombee. Labda hujampokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako, nataka nikuombee. Huenda wewe ni mgonjwa, magonjwa imekushinda, amini Yesu. Huenda biashara yako imezimika, usikate tamaa. Mungu anaweza kuguza tena pumzi nyingine na ukabarikiwa. Omba na mimi ombi hili ninapokuombea. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo nimesikiza neno lako ya kwamba mimi ni mshindi, lakini mambo ya dunia yamenishinda. Nimekuwa na minyororo mingi, lakini nafungua moyo wangu siku ya leo na kupokea wewe Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, niandike katika kitabu cha uzima wa milele. Nimekubali leo kuwa wako, nawe nimekataa shetani na kuona Mungu awe mwokozi wa maisha yangu. Asante kama umeomba ombi. Asante, karibu sana katika mtandao wetu wa Gethsemane Ministry, ili kwamba tubarikiwe katika kila neno ambalo unahitaji. Usisahau kubonyeza ili kwamba uingie ndani ya mtandao huu wa Gethsemane Ministry. Ni mimi mchungaji Reuben Pius, na kukaribisha tuzidi kushirikiana nawe siku baada ya siku. Bwana akubariki sana. Amen.